Umetuambia ya kwamba wewe ulianza huduma ukiwa kijana mdogo sana, miaka ishirini na tatu.
Yes. Na tatu.
Sasa ni ushauri gani au ni ushauri upi ungependa kuwapa wachungaji chipukizi, hasa vijana ambao wameanza huduma, lakini pia wapo wengine wanafikiri kuanza huduma, hata wewe ukiwa ni mtu ambaye umekaa kwenye hilo eneo kwa miaka mingi na ulianza huduma ukiwa kijana mdogo, una nini cha kuwashauri hasa?
Kijana mdogo. Kufanya huduma si tatizo, nawaambiaga watu kuhubiri, kuombea watu si tatizo. Na moja ya tatizo kubwa naliona vijana wengi wanaombea watu, wanafungua makanisa, wanafundisha neno la Mungu, lakini hawajawa na maandalizi mazuri ya lile ambalo wanaliendea.
Mm.
Nikwambie tu mtangazaji kwamba mafanikio yangu yametokana sana na maandalizi makubwa yaliyofanyika na kukubali kukaa chini ya mababa.
Mm.
Vijana wengi wameanza utumishi wa Mungu lakini hawana mababa. Wengi wametoroka kwa baba zao, walikuwa wanaonywa wakakimbia, na leo amefungua taasisi, hana mtu hata wa kumguide, hata mtu wa kumwangalia hayupo.
Mm. Mm.
Na mwisho wa siku anakimbia kwa mbio nyingi, lakini anafika mahali anagonga ukuta. Biblia inasema vijana wanakimbia lakini hawaijui njia, lakini wazee wanatembea taratibu afu wanaifahamu njia.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya kuwa na taarifa sahihi au na mafundisho sahihi au kukubali kwanza kulelewa.
Mm.
Vijana wengi hawataki kulelewa. Vijana wengi hawataki kukaa chini ya mababa.
Mm.
Yaani anataka kidogo tu amekurupuka ameenda.
Mm.
Kuhubiri ni kitu rahisi sana. Kuombea mapepo yakalipuka hapa ni kazi ndogo sana.
Mm.
Lakini kazi hii ya utumishi inahitaji elimu, inahitaji ufahamu. Kaa kwanza kwa waliokutangulia, kaa kwa waliokutangulia, jifunze kwao, nyenyekea, watakupa maarifa, watakupa ufahamu.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme tu mafanikio yangu katika umri mdogo mpaka kufika hapa hayategemei sana wito tu niliokuwa nao, yanategemea sana nilikaa na nani huko nyuma, aliniambia nini, alinifundisha nini.
Mm.
Yale mambo Paulo anamwambia Timotheo, mambo uliyosikia kwangu yakabidhi watu waaminifu. Kuna mambo mimi niliyasikia kabla ya kuingia kwenye utumishi. Yaani kuna mahali nimekaa, nimelelewa na baba. Baba amenisaidia, akanionya, nikaonyeka, akanikemea, nikakemeka.
Mm.
Kwa hiyo ile hali sasa imeendelea, yale mafundisho yamenifanya kuwa hapa nilipokuwa leo.
Mm.
Kwa mimi ushauri wangu kwa vijana, ninawakaribisha kwenye utumishi.
Mm.
Bado tuna nafasi kubwa sana ya vijana kutumika.
Amen.
Lakini si tu kutumika, tungependa kuwa na watumishi ambao watakuwa na sifa njema.
Mm.
Kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea mpaka inafika mahali unaogopa kujiita mchungaji kwa sababu vijana wanakuja kwa kasi sana, lakini unakuta tabia wanazozifanya kwenye utumishi hazilingani na wito wao.
Mm.
Kwa hiyo hichi kitu kimekuwa tatizo kubwa sana na kimeharibu mpaka watu kutokumwamini Kristo. Kwa hiyo mimi nawataka vijana kabla hawajafikiria kuwa kwenye huduma. Ni kweli Mungu amewaita, hata Daudi Mungu alimuita, lakini bado alikaa miaka 15 chini ya Sauli akitafuta kujifunza avaaje, aongeeje.
Mm. Mm.
Unakuta kijana hata kuvaa hajui, anavaa ajabu ajabu.
Mm.
Hapo anasema mimi ni mchungaji, kuongea hajui, anasema mimi ni mchungaji.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna mambo mengi, uchungaji sio kuhubiri, kuna kuongea, kuna kutafuta hekima, namna ya kuishi na watu, kuna mambo mengi sana.
Yeah. Mm.
Ndio maana kwenye church planting yangu pale huwa nawafundisha mpaka kupiga mswaki, nawafundisha watu kuvaa, nawafundisha watu kuchomekea, nawafundisha watu nguo gani wanapaswa kuvaa kama mchungaji, mazingira yakoje, ili kumwandaa huyu mtu anapoenda sokoni akubalike na watu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Paulo anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na watu, mtendakazi usiwe na sababu ya kulaumiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima unapokuwa mtumishi ujiepushe na sababu za kulaumiwa zisizo lazima.
Mm.
Na anamwambia pia Paulo, anamwambia Timotheo, uwe kielelezo kwa waamini katika usemi, mwenendo na katika usafi.
Amen.
Kwa haya mambo matatu, mwenendo, usemi na usafi, lazima yawepo. Pamoja na kwamba unaangusha mapepo, unatabiri, lakini mwenendo, usafi, usafi wa mwili na wa roho lazima uwepo.
Mm.
Unapata vizuri?
Yeah.
Haya mambo yakiwepo kwenye utumishi, dunia hii itageuzwa. Leo kuna watu wamekata tamaa kabisa kwenye makanisa ya wokovu kwa sababu vijana wengi wameharibu tamthilia hii ya utumishi wa Mungu, kwa sababu maisha yao si rafiki, maisha yao ni machafu, maisha yao ni mabaya.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nawataka warudi darasani, wakae chini.
Mm. Yeah.
Ni heri kuchelewa lakini ufike ukiwa umekuwa vizuri kuliko kuwahi alafu unaharibikiwa njiani.
Mm. Unaharibikiwa njiani.
Yes, kwa hiyo tangu nikiwa na miaka 23 mpaka sasa ni miaka 17 ya utumishi. Bila shaka nimepitia mambo mengi, na mambo mengi haya nimepita, nimevuka vikwazo vingi kwa sababu ya mafundisho ya malezi.
Ah, kabisa. Mm.
Kuniita Mungu ni kitu kingine, kulelewa ni kitu kingine. Na watu wengi wanakosea hapa.
Yeah.
Akiona tu Mungu amemuita, tena Mungu ameshaniita, anakurupuka anaenda. Mungu anaweza kukuita, lakini Mungu anataka ukae mahali ulelewe kwanza.
Mm. Mm.
Na wote aliowaita Mungu aliweka sehemu walikaa. Walikaa kwanza. Alimuita mtu leo lakini anakaa miaka 10, miaka 15, miaka 20 amelelewa, ndipo anakuja kwenye utumishi.
Amen. Nashukuru sana Baba Askofu kwa majibu mazuri.
Asante sana.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu.
Ndio.
Wewe ni miongoni mwa watumishi.
Ndio.